Naam, ujambo mpenzi mtazamaji wa matangazo ya Tukutane TV. Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale ulipo ukiendelea kufuata matangazo yetu. Ni moja kwa moja kupitia channel ya Tukutane TV. Ni sisi. Tupo mashariki mwa nchi ya Kongo, ni jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Fizi mjini Baraka. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV na aliyoko nyuma ya kamera mwite Pepe We Wilonja. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo nimekuja katika hali ya uchambuzi na hali ya siasa iliyoko mashariki mwa nchi ya Kongo, hususa katika majimbo mawili, jimbo la Kivu ya Kusini na Kaskazini. Mpaka sasa hatujui wapi serikali ya Kongo imekwenda kusimamia kuhusiana na mkataba wa amani ambao ulikwenda kusainiwa Washington, ambaye alikuwa ni tuseme mwakilishi wa mkataba huu alikuwa ni Rais Donald Trump wa huko Marekani, ambaye alikwenda kukaribisha mawaziri ambao wanahusika na mambo ya nje tuseme, ambao ni waziri wa Rwanda na waziri wa nchi ya DRC. Walikwenda kusaini mkataba wa amani Washington. Lakini mpaka sasa pale kuna maswali ambayo yanakwenda kuibuka mpaka sasa. Je, ni kweli baada ya mkataba kwenda kusainiwa wa amani, unafikiri kwa upande wako amani itakwenda kurejea mashariki mwa nchi ya Kongo au la? Au ni siasa? Wanasema wengi kwamba ni siasa. Hata hivyo, siku iliyofuatia ya mkataba kwenda kusainiwa, Teresa ambaye ni waziri kati ya mawaziri wa DRC ambaye alikwenda kusimamia mkataba huu wa amani, alikwenda kusema kwamba hawazii kwamba walikwenda kusaini mkataba ambao utakuwa ni kuleta chanzo, haitakuwa ni chanzo cha kuleta amani nchi ya Kongo. Na yeye alikuwa ni mwakilishi ambaye alikwenda kuwakilisha DRC huko katika kusaini mkataba wa amani. Lakini Wakongomani walijiuliza maswali mengi. Kwa nini waziri ambaye alikwenda kuwasilisha mkataba wa amani tena akwende kusema kauli la kusema kwamba alikwenda kusaini mkataba wa amani na Rwanda, lakini hafikirii kurudi kwa amani nchini DRC? Hatuko huko. Naam, asante sana. Tuko katika masuala ya kuingia kwa jeshi mjini Uvira. Ni moja kati ya miji ambayo mpaka sasa ni mji ambao unachukua tuseme jimbo la Kivu ya Kusini. Pale ndipo kulisimikwa government ya jimbo la Kivu ya Kusini baada ya mji wa Bukavu kwenda kushikwa na magaidi au waasi wa M23. Katika meza yetu ya uhariri tulikwenda kupata taarifa ambazo tulizipata kunako moja kati ya gazeti la Seti Sirseti na gazeti la Express News ambao walikwenda kusema kwamba mjini Uvira kunatarajiwa kuingia majeshi, askari jeshi wa taifa wapatao 7,000 na vile vile 7,000 watakwenda kuongezwa na wazungu, askari jeshi wazungu kutoka nchini Colombia. Na ukifahamu kwamba askari jeshi kutoka Colombia wanaaminika zaidi sana kuwa askari ambao wanazoea sana msitu wa Amazon. Hapo ndo swali tutaulizana Rwanda. Hivi vita ikiwa yale majeshi yalikwenda kuingizwa mjini Uvira kwa ajili ya kwenda kupongeza au kusapoti majeshi ya wazalendo walioko mjini Uvira, una uhakika nchi ya Rwanda itakwenda kujibizana majibizano haya na serikali ya DRC? Kwa sababu wengi walisema kwamba DRC haina nguvu ya kwenda kupambanishwa na magaidi, lakini baada ya hizo ripoti kwamba askari 7,000 waliingia mjini Uvira au wanatarajiwa kuingia mjini Uvira, kuna sauti ya kwanza ya Corneille Nangaa alikuwa kusema kwamba kuna vitishio ambavyo serikali inatisha magaidi wa M23. So wanaona kwamba hakuna mkataba wa amani ambao umekwenda kusainiwa. Hivyo Wakongomani walisema kwamba Corneille Nangaa anaanza kupeleka kauli za uoga baada ya kusikia kwamba kuna majeshi 7,000 watakwenda kuingia mjini Uvira, lakini mpaka sasa uhakika hatujaupata kwa sababu tuliwasiliana na baadhi ya mashirika ya kiraia wanasema kwamba hizo ripoti wanazo, lakini bado hawajakuwa na uhakika kwamba majeshi yote 7,000 tayari yapo mjini Uvira, kwa sababu kuna majeshi yanaingia mjini Uvira lakini idadi hawajakamilishwa kwamba ni 7,000. Lakini tunaenda katika mutasari au tuende katika lengo la kusema 7,000 ya majeshi yataingia mjini Uvira. Na kauli za raia walio wengi wanasema kwamba wale askari 7,000 wamekuja ni kwa ajili ya kupongeza au kusukuma nguvu au kuongezea wazalendo nguvu na majeshi mengine ambayo yamekutaniwa Uvira kwa kukinga mji wa Uvira au kulinda. Sio kwenda kuvamia Goma, sio kwenda kuvamia Bukavu, ni kulinda tu mji wa Uvira kwa sababu pale ndipo government ya jimbo la Kivu ya Kusini imekwenda kusimamia. Na endapo watakwenda kuamua kwamba wako katika ukombozi kwenda kukomboa mji wa Bukavu na Goma, unafikiri kwamba 7,000 majeshi na hao wazungu ambao wanatoka Colombia wanaitwa mercenaries, wanakuambia ni wazoefu sana wa msitu wa Amazon.
Kwa upande wako mpenzi mtazamaji, unafikiri kwamba endapo watakwenda kuamua serikali ya Kongo kwenda kuchukua mji wa Bukavu na Goma, je, itakuwa ni rahisi kunyang'anya mji wa Bukavu na kukomboa Goma pia ili kutoa watu katika hali ya kimaisha ya kimateso ambayo inaendelea huko? Na hivi hapa nyuma kulikwenda kusainiwa mkataba huko Doha, Qatar. Jambo la kushangaza mtazamaji ni kwamba magaidi au waasi wa M23 baada ya kusaini mkataba huko Qatar walisema kwamba wanaomba kupewa miaka 8. Mbona serikali ya Kongo hili jambo litashindana mpaka raia walioko mjini Goma na Bukavu baada ya kusikia mkataba ambao ulikwenda kusainiwa huko Qatar waliingia na hofu kwa sababu sharti ya kwanza ya Corneille Nangaa au tuseme M23, M23 katika lugha la Kifaransa, walisema kwamba wao wanaomba na sio kuomba, wanalazimisha, wanahitaji ili amani ipatikane mashariki mwa nchi ya Kongo, ni lazima wapewe miaka 8 waongoze jimbo la Kivu ya Kusini na Kaskazini, Nord Kivu, Sud Kivu, muda wa miaka 8. E bana, hiyo ni moja tu kati ya kauli ambayo ilitokea huko Qatar au Doha. Hapo ndo kuliko na swali, mpenzi mtazamaji, ili kumaliza mjadala huu kulingana na mikataba ya amani ambayo inakwenda kusainiwa kila mara. Washington kulisainiwa mkataba. Baada ya hapo Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Paul Kagame wa Rwanda, mpaka tunavyozungumza wanasubiriwa wafike Marekani ili kwenda kuzungumza na Donald Trump, rais wa Marekani, kusaini mkataba mwingine. Mkataba wa kwanza ulisainiwa haujakuwa na sura yoyote ya amani. Mkataba wa pili ni Doha huko Qatar, ambako M23 inalazimisha kwamba wapewe miaka 8 kuiongoza jimbo la Kivu ya Kusini na Kaskazini. Tofauti na hapo, pasipo kuitika huo mjadala, M23 hawataitika, hawataacha kusumbua raia, wataendelea kunyanyasa raia kama walivyokwenda kusema. Ni kwamba wapewe kuongoza muda wa miaka 8. Endapo serikali itaitika kuongoza waasi wa M23 waongoze hayo majimbo mawili muda wa miaka 8, ina maana amani itapatikana. Swali hapo ndo kuna mjadala sasa. Je, kwa upande wako kama vile mmoja kati ya mwananchi aliyoko mchini Kongo na mfuatiliaji wa siasa ya DRC, mikataba yote ya amani ambayo inakwenda kusainiwa, kwa mtazamo wako unafikiri kwamba yataleta suluhisho nzuri ya kuleta amani mashariki mwa nchi, au upande wako unapenda serikali ilazimishe kuleta vurugu za vita? Hapo ndo kuliko na swali. Serikali ya Kongo iende katika mambo ya masuala ya mkataba wa amani kusaini, au azungumze na Rwanda kuvita? Kwa sababu Uvira kumeingia majeshi. Je, serikali izungumze na Rwanda mazungumzo ya vita wapigane, au tuseme rais aendelee na mchakato wa kusaini mikataba ya amani? Na endapo ataendelea kusaini mikataba ya amani, unafikiri serikali ya Kongo itakwenda kuitika majimbo mawili kwenda kuongozwa muda wa miaka 8? Asante sana. Ni hapo nitakuwa nimekwenda kumaliza tu mjadala huu na uchambuzi wangu kulingana na hali mpaka sasa iliyoko mashariki mwa nchi ya Kongo. Tuambie unatufuata kutoka wapi? Bonyeza pale chini kwenye comment. Utuambie kwamba haya mambo mpaka sasa unaona Kongo inaelekea wapi katika mambo ya mikataba ya amani. Dinamike Malembe wa TKTV ni mimi na sisi ni Tukutane TV. Tupo mashariki mwa nchi ya Kongo. Aliyoko nyuma ya kamera mwite Pepe Wewe.